Yanayohusiana na mradi. Na baada ya kupokea taarifa, Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi kuhusiana na nyaraka mbalimbali zinazohusiana na mradi sambamba na ukaguzi wa mradi wenyewe. Lengo la ukaguzi ni kubaini pamoja na ubora na viwango vilivyozingatiwa katika mradi husika, lakini pia kuangalia thamani ya fedha namna ambavyo imetumika, kama kweli inaendana na matokeo na uhalisia wa mradi husika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa tayari nimeshapongeza kazi kubwa na mzuri ambayo inafanywa na Mheshimiwa Rais. Pia nikupongeze wewe mwenyewe binafsi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ukiwa kama msimamizi wa shughuli za maendeleo katika wilayani kwako. Lakini pia nipongeze Mheshimiwa mbunge akiwa msemaji na mwakilishi wetu kabisa. Nichukue fursa hii pia kuipongeza halmashauri yetu ya jiji la Tanga ikiongozwa na mstahiki meya, mkurugenzi, waheshimiwa madiwani pamoja na viongozi wote kwa kazi kubwa na mchango wenu ambao mmeutoa katika ujenzi wa mradi huu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itoshe kusema baada ya ukaguzi ambao Mwenge wa Uhuru umefanya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa upande wa nyaraka, kwa nyaraka ambazo zipo tumejiridhisha.
Na kwa niaba ya wakazi wa jiji la Tanga tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuletea fedha nyingi kwa ajili ya kuboresha mazingira ya elimu kwa watoto wetu wa jiji la Tanga. Madarasa haya mawili unayoyaona yanapatikana takribani katika shule zote za msingi na sekondari za halmashauri ya jiji la Tanga. Chini ya Rais Samia tumeweza kujenga madarasa mapya zaidi ya 100 katika shule mbalimbali katika kata mbalimbali za halmashauri ya jiji la Tanga. Ndugu zangu Wanatanga, tumpigie makofi Dr. Samia Suluhu Hassan. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Asante sana, karibu tena Tanga. Hii ndiyo Tanga, Tanga ya mahaba, ukarimu na maendeleo zaidi. Na maendeleo zaidi ni mambo kama haya ya madarasa mapya kwa ajili ya watoto wetu. Karibu sana kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa.
Taarifa ya klabu ya wapinga rushwa shule ya msingi Mnyanjani kwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa Juni 2023. Utangulizi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2023 Bwana Abdalla Shaib Kaimu, karibu katika shule ya msingi Mnyanjani. Sisi ni wanachama wa klabu ya wapinga rushwa shule ya msingi Mnyanjani iliyoanzishwa mwaka 2019 ikiwa na idadi ya wanachama 50, yaani wasichana 24 na wavulana 26. Kwa sasa idadi yetu imeongezeka hadi kufikia wanachama 117, yaani wavulana 54 na wasichana 63. Utekelezaji. Katika klabu yetu kwa uwezeshaji wa TAKUKURU tumejifunza maana ya rushwa na maadili, uhusiano baina ya rushwa na maadili, sababu na athari za vitendo vya rushwa katika jamii na hatua za kuchukua katika kutekeleza wajibu wa uzuiaji rushwa katika jamii. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2023, tunatarajia kujifunza mambo mengi, ikiwa ni pamoja na jukumu letu katika ufuatiliaji wa matumizi ya rasilimali za umma katika huduma na miradi ya maendeleo, ili tuweze kuelimisha na kuhamasisha wanafunzi wenzetu, walimu, wazazi na jamii nzima katika jukumu la uzuiaji rushwa. Hitimisho. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2023, kwa heshima na taadhima tunaomba utuzindulie klabu yetu kwa kusaini cheti cha uzinduzi ili kuweka kumbukumbu ya ujio wako kwetu. Tuweze kuwa sehemu ya uzuiaji rushwa kuanzia sasa na katika maisha yetu yote, utotoni na ukubwani. Kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu. Tutimize wajibu wetu. Asante.